Yanga walikuwa hawana pressure sana na game ya leo, walikuwa na approach ambayo walianza nayo Nigeria, walikuja kumaliza nayo. Niliangalia Nabi kwa sababu mimi ni muumini sana wa Nabi, nampenda Nabi kwa sababu mfumo wake huwa mimi namkubali sana. Approach aliyoitumia Nigeria amekuja leo kuitumia. Alianza na mabeki watatu, akaja na viungo watano, akaja akamalizia na leo amecheza na striker wawili. Nini maana yake? Maana yake alikuja kuhakikisha kwamba alikuja kama kumfanyia surprise kocha wa Rivers, kwamba hakutegemea kama approach aliyoitumia Nigeria atakuja kuitumia leo, kwa sababu mfumo wake ulikuwa anaotaka kuutumia yeye ni kama kwenda kushtukiza mashambulizi, awe ana asilimia kubwa kama ya kudefense, awe anafanya kumshtukiza kwenda kumshambulia kwa kushtukiza ili aweze kupata magoli. Lakini hatimaye heshima aliyokuwa anaifanya kwamba kuhakikisha kwamba anamheshimu mpinzani, kwa sababu yeye anajua alimfunga kwake. Kwa hiyo kwenye mpira lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo alimheshimu akahakikisha kwamba approach aliyoitumia Nigeria aje aitumie hapa, wengi niweze kuongea naye ili niweze kutamani kwamba yule ni mtu wa namna gani, uso kwa uso. Ningetamani sana ingenisaidia mimi kwamba nimwangalie uso kwa uso.
Kusaidia juu ya hili.
Sisi ni Watanzania, tuna amani, sisi tunaelewa. Ningetamani kumuona Nabi. Nabi ni mtu wa namna gani? Anajua sana kucheza, anajua sana kucheza approach akiwa ugenini, sijui unanielewa. Kwa hiyo mimi nafurahi,
Tumalize na hili. Ulimzungumzia mwekezaji rais wa heshima Mo Dewji. Mpe neno moja sasa. Hii imeshaisha, mnamwangalia mtani kimataifa na ligi, mtani bado yupo kileleni alama 5 na FA yupo nusu fainali kule anakwenda kucheza na Singida, mkoani Singida. Unamwambia nini baada ya saa ya msimu huu?
mimi natoa mawazo, natoa ushauri ndani ya klabu ya Simba, hasa Mo, kwa sababu kama tunahitaji tuone mpira, tuone faida ya Simba ifanye vizuri ili tuweze kutoka kwenye ile kozi yetu ya robo, maana ile ni kozi ambayo hatujui tutaimaliza lini. Tunahitaji awekeze, aweze, sio ile kusema kwamba anapata hasara. Atapata hasara sana kama kuna kitu anakihitaji Simba, kwa sababu ukiangalia mpira ni uwekezaji. Sasa kama yeye anawekeza alafu analia hasara, hicho kitu hatuwezi kufanikiwa. Tunahitaji wachezaji quality. Simba ni brandi kubwa, so atuletee wachezaji wa mafungu mafungu, si hatuhitaji. Kuna wachezaji 9 wapo Simba wanakula mshahara, wanakula pombe tu, sijui unanielewa. Tunahitaji sisi wachezaji wenye quality ili waje waitoe Simba pale ilipo iende mbele. Bila hivyo baba, tutaendelea kustruggle miaka hata 100.